Magoma ni nani?
Si mwanachama, si shabiki wa Yanga.
Ametoa tahadhari ya nini?
Amesema kwamba hiyo ambayo mnakwenda kuisoma Albadiri hiyo kurujuani,
Naam.
msende mkasome kwa kumnuia mtu
Magoma kabla hajatufunza sisi aanze kujifunza yeye. Yeye aliwatangazia watu alikuwa anakwenda kusoma Al-Kujuani, sio Arjuani, sio Mwenyezi. Ndio.
kurujuani.
Nani alimshauri katika Simba aende akafanye lile jambo?
Yeye katoa tahadhari kwenu.
Nimesema nani alimshauri katika Simba akafanye lile jambo? Hatuhitaji tahadhari ya Magoma, hatuhitaji ushauri wa Magoma. Baadhi ya wanasimba tumeamua na tunakwenda kufanya.
Sasa kazungumza mkenda huku mkinuia mtu litawarudia nyinyi.
Oh. Sawa, tuko tayari kuturudia, lakini dhamira na nia ambayo tumeweka kwenye nafsi yetu ni kwenda kufanya. Mwambie Magoma wanasimba wameamua wanakwenda kufanya. Sisi sio wababaishaji kama Magoma akawatangazia watu wanakwenda kupiga kurujuani akaishia ghorofa ya 14 pale Samora.
Mwenyewe kasema kasoma.
Sisi tutakwenda kusoma, sisi tutakwenda wapi? Tutakwenda kusoma. Tumedhamiria, nia hiyo tunayo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatukusudii ubaya, ni kwenda kumlalamikia Mwenyezi Mungu, kumpa malalamiko yetu kwa namna ambacho kipindi tunachokipitia. Mimi naamini pale ambapo unapokuwa na shida wa kumrejea na kumlilia basi Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimesoma sehemu moja kwenye Biblia, Yesu alisema Eloi Eloi mastaban maktaban maktaban. Unaikumbuka hilo andiko?
Tuendelee. Wapo hapo wajuze.
Maana yake unafika mahala unakwenda kumlalamikia Mwenyezi Mungu shida zako. Sisi tumeamua kwenda kupeleka shida zetu na maombi yetu kwa Mungu. Mboni discuss zimekuwa nyingi? Watushauri basi kwa nani twende? Sisi tunaamini kwamba ukiwa na matatizo ni kumrejea Mungu, na nawaambia kupitia Wapo Radio, namna vyovyote itakavyokuwa tutakwenda kuisoma na tutakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu ili kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu sisi tunaamini ndio ana uwezo mkubwa wa kutusaidia katika hilo.
Wengi baadhi ya wadau wanazungumza kwamba mnapaswa pia kujiimarisha kwenye utawala, kwenye uongozi, kwamba shida iko kwenye uongozi na mambo yanafahamika.
Hizo ni hatua na hiyo ni mitizamo ambayo sisi wote tunaiunga mkono, lakini palipokuwa na watu wengi kila mmoja na mtazamo wake. Sisi mtazamo wetu wa kwanza ndio huu, na kama kuna mtu mwingine anajua kwamba mtazamo wake hatua nyingine inatakiwa kuchukuliwa kwa management, achukue. Haiwezekani mawazo na tafakuri za binadamu zifanane. Leo nitafundisha sana kupitia kwenye Bible. Yesu alipokaa na wanafunzi wake, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, nimenukuu. Angalia sasa, Yusaya aja, mwana wa Adamu atasalitiwa. Andiko hilo lipo walipo.
Malanga lipo, Machanga lipo hilo andiko.
Lipo.
Lipo.
Yesu akasema, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu ya waza ya wanadamu. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Maana yake wanapokaa watu mawazo huwa yanalingana.
Hayalingani.
Kwa hiyo kila mmoja afanye kile ambacho anachofikiria, na ndio maana jana nilizungumza na waandishi wa habari, nilisema hata sisi Mungu alipoamua kutuumba kutuleta katika dunia, aliwafanya surprise malaika kuambia nataka kuwapeleka wanadamu duniani. Malaika akasema Mungu usiwapeleke kwa sababu watakuwa wafanye ibada, watakuja kufanya fujo. Hiyo natoa mifano kwa sababu watu wajue kwamba mitazamo ya watu hailingani, na kwenye familia mitazamo ikawa inalingana, maana yake hiyo ndani ya familia kuna matatizo.
Kwa hiyo kiuhalisia Albadili ipo na itawepo.
Ipo na itasomwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mipango inakwenda vizuri, mipango inakwenda sawa sawa. Ila nendeni muambie simu wapunguze, hatuhitaji simu zao, hatuhitaji ushauri, tumeamua.
Kuna simu kutoka wapi?
Ziko simu nyingi zinapigwa,
Ili msifanye.
ziko ushauri mwingi unatolewa, na mmoja kama mzee wangu, rafiki yangu wa karibu, babu yangu mzee Magoma, yeye mbona hali ilivyokuwa tete aliamua kupiga kurujana.
Katoa tahadhari.
Sawa, tumepokea tahadhari, lakini sisi tutakuwa makini na kwenda kusoma.
Yaani msende pale mkamnuia Mangungu,
Shehe,
msende pale mkamnuia Mo,
sisi tunapeleka matatizo ya Simba.
itawarudia.
Mungu, kama kuna mtu analeta matatizo ndani ya Simba, muangalie kuna shida.
Kisugu tunakupenda Kisugu.
Mimi unanipenda, lakini iko siku Mungu atanipenda zaidi.
Sasa
Sio kwa ajili ya kurujuana.
sio kwa ajili ya kujuana sasa.
Kwa Mbona wapo mmekuwa wapingaji katika hili? Na ndio maana mimi juzi niliwahi kusema hata waandishi wa habari kuweni makini ambao mnaotumika kwenda kutengeneza propaganda kuivuruga Simba. Badilikeni, tubuni mapema.
Kwa hiyo Kisugu.
Kama mlikuwa mnafanya mtubu, na ukitubu kwa dhati Mungu anakupokea, lakini dhamira iko pale pale, nia iko pale pale, na tutakwenda kufanya.
Kisugu, habari ya asubuhi bwana.
Naam. Nzuri kaka, habari ya wapo radio?
Salama salama kaka. Sasa nia yenu ni njema kabisa eh?
Naam. Yes.
Kwenye kutafuta suluhisho ya kinachoendelea, sio?
Naam.
Sasa kaka, kwani tatizo nyinyi Simba hamlijui liko wapi?
Nasema hivi, sisi hatulijui, labda wewe kama unalijua tuambie.
Kwa Simba hamjui tatizo liko wapi?
Nasema sisi hatulijui tatizo, wewe unaolijua tuambie.
Kwa hiyo viongozi wa Simba na nyinyi wanachama wote hamjui tatizo liko wapi? Mnaamini kwamba kuna watu wana
Nasema hivi, wewe nisikilize, usikimbilie kwa viongozi wa Simba.
Wewe unachanga.
Step by step.
Wewe unajua.
Wewe umesema tatizo unalijua, tuambie tatizo nini?
Kisugu, mbona kama unataka kunitafutia matatizo? Mimi nimekwambia tatizo nalijua.
Kaka, ili tujenge, na moja katika watu wanaotakiwa kujenga ni wanahabari. Wewe tuambie tatizo liko wapi?
Wewe huoni kama tatizo liko kwenye viongozi?
Swali, wewe unapokuwa na matatizo, nani unampelekea matatizo yako mtu wa mwisho?
Kabla ya kumpelekea mtu wa mwisho, ninaanza kwanza kwenye vile vile uwezo wangu.
Nasema sijakwambia kabla, nisikilize. Nisikilize, sijakwambia kabla, sikiliza swali langu shekhe. Sio unapapalika kama yule kinyonga ambaye lokanyaga kwenye mchanga wa moto. Swali kwako, unapokuwa na matatizo wewe, nani unampelekea matatizo yako?
Ninapelekea Mungu bwana.
Tuacheni wana Simba, tunampelekea Mungu matatizo yetu.
Kwa hiyo wale waandishi ambao wanaleta figisu figisu litawakuta.
Yaani hili atakuwa mtu salama ukiamini kwamba wewe unakaa kwa makusudi, unakwenda kuhujumu Simba ili mradi watu wavurugane, basi hakikisha kwamba Albadi itakupitia.
Lakini si mkoa mmoja mmeungana, mna tamasha lenu tarehe 20 na ngapi, 21 hapo.
Yes, ni mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa na ushindani mkubwa na tutakwenda kupiga katika uwanja wa KMC.
Sasa kwa nini mambo mabaya sasa?
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.